Simoni mchawi, Simoni anakuja kanisa, anafika kwenye kuwa Petro na Yohana, anawaambia ya kwamba ninaona mnachokifanya, mnaombea watu wanapokea uwezo, nguvu ya Roho Mtakatifu, na mimi Simoni mchawi ninafanya namna yote nipate uwezo na nguvu ya Roho Mtakatifu, ninashindwa kuipata. Na sababu ya hiyo akaja na pesa ili apewe uwezo wa Roho Mtakatifu. Sikia kanisa, Roho Mtakatifu wa Mungu hauzwe kwa franka, hapewe kwa pesa. Analeta pesa, anampatia Yohane, anampatia, anazania ya kwamba atapewa Roho, lakini wanamwambia hey, wewe mchawi Simoni, hauna uwezo, hauna haki, hauna uwezo wa kupokea Roho Mtakatifu, kwa maana yeye hauzwe kwa franka wala kwa fedha. Ondokeni, huna sehemu katika vitu vya mbinguni. Kuna watu kweli ambao wameuza roho. Sikia, ndiyo maana wainfiltre wanaingia wengi sana, wanajitapa sana kuwa na roho, lakini asiye Roho Mtakatifu, ila roho mtakafujo. Sababu ni gani? Wanasumbua watu na kutumika kwa roho zao. Wakati uko naendea mtu kusudi akusaidie maombi, lakini anakulomba umulipe. Anasema kwangu kuna maombi ya $10, ya $20, ya $30. Hii maombi mpaka ulete kuku, hii maombi mpaka ulete bushi. Sababu ni gani? Ni mtu ambaye aliuza roho wa Bwana. Maana muujiza wa Bwana unapatikana na watu ambao wana roho kutoka mbingu, lakini kuna roho kutoka shetani, na ule roho kutoka shetani lazima auzwe kwa franka. Sikia, kuna watu ambao leo wamefanya masafari kutembea, wanasema tunaenda kusherekea sherehe ya Roho Mtakatifu. Ni kweli Pentekote inafika, lakini sasa ni kweli wewe uko na Roho Mtakatifu au uko na roho mtakafujo? Roho apatikane kwa mali, roho apatikane kwa pesa, lakini Roho Mtakatifu anapatikana na watu ambao wametembea katika mapenzi ya Mungu na wanaomba Mungu, na hawa watu wana haki katika kupewa Roho Mtakatifu. Hebu sikia, chenye tunakifanya si makelele,